Niwapongeze ndugu zangu, vijana wenzangu kwa kuweza kutenga wakati wao na wakatumia baadhi ya gharama ndogo katika kuliendea jambo hili la kujitaalamisha katika dini. Dhahira hii miaka ya nyuma, wakati huo ukhiwani tutakaouzungumza ndiyo umetamallaki katika nchi zetu, ilikuwa huwezi kukuta vijana wa vyuoni wa university wakikaa kusoma dini wakavaa kanzu kama hivi na kofia na vilemba na ndevu, kwa sababu haya yalikuwa yakidharaulika na hao wanaharakati. Walikuwa tu wakiambiwa hakuna mgawanyo wa elimu, ni iqra bismi rabbika basi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawasomi, na kwa vile zile university zinatia ushaufu na kuwa unashaukwa ukisoma chuo kikuu, kwa sababu ni jambo lilikuzwa sana, yani ukiwa unasoma degree, yani mtu mkubwa sana. Kwa hiyo watu walikuwa kukaa kama hivi, yani mtu wa degree anasoma science, anasoma engineering, aje akae kama hivi asomeshwa qaida alif ba, ilikuwa kazi kubwa. Walijaa viburi sana wakati huu, lakini alhamdulillah fadhila ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hii dawa na watu ambao wamejitolea kuitangaza na kuisimamia, leo vuguvugu la kusoma limekuwa kubwa sana kwa shababu, na wanaharakati harakati zao zinakwenda kwenye kifo, kama vile harakati ya mbuzi anayechinjwa. Mbuzi pia ukimchinja ana taharak, lakini tataharak ila almaut la ila alhaya, anataharak kwenda kufa. Kwa kama wana harakati, lakini zinakwenda katika mauti, hawana tena uhai. Kwa hakika hii dawa haikamatiki tena, mwendo wake ni mwendo kasi, hakuna mtu aweza kukamata dawa hii, kwa sababu misingi yake ni misingi ya haki, misingi madhubuti. Na kadhalika Allah kwa fadhila zake, wale mashekhe zetu ni mashekhe madhubuti pia. Huwezi kufananisha mashekhe zetu na wanaharakati wote Tanzania au mashekhe wote wa bidaa, huwezi kufananisha na mashekhe zetu, si kwa elimu, si kwa ufasaha, si kwa umakini, si kwa kuandika, huwezi, hamna chochote. Na kama vitisho ni vitisho tu vya jogoo kumwogopa kunguru, yani jogoo na kunguru nani mkubwa? Lakini kwa vile toka mdogo wakati jogoo nkifaranga alikuwa ogopa kunguru, basi kashakuwa mkubwa jogoo pia waweza kumuona ogopa kunguru. Sasa Allah awalipe kila la kheri. Kwa hakika kukaa chini kuamua kusoma ni jambo kubwa.